Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu watazamaji wetu na wasikilizaji katika chaneli hii pendwa, biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo kwa uwezo wa Allah, hebu tuende tukajifunze namna gani ya mtu kumrejesha mtu ambaye yuko mbali. Mathalani, mwanamume kumrejesha mkewe ambaye pengine anampenda sana, halafu mke huyu kapata vishawishi ambavyo si sahihi, kaamua kutoroka kwake, kaamua kuondoka. Kesi hizi zipo nyingi sana. Unamkuta mtu mume hana shida kabisa na mkewe, lakini mke tu anapata vishawishi ambavyo havieleweki, vishawishi vya wanaume wengine na vishawishi vingine ambavyo havipo. Halafu mwanamke anapata kuondoka na kukimbia nyumbani kwake na kwenda kuanzisha maisha mapya. Sasa mume pengine anatamani kuendelea kubaki na mkewe na anampenda, nafsi haimrudii kuweza kuoa mwanamke mwingine zaidi ya kuwa na mke wake aliyekuwa akimpenda. Sasa hili linawezekana kabisa kumrejesha mkeo na akarudi nyumbani kwako. Lakini pia inawezekana pia ukiondoa kwa mume kuondokewa na mkewe, inawezekana mke kuondokewa na mumewe. Wapo wanaume wameondokewa, wapo wanawake wameondokewa na waume zao. Sasa hii tena ndio mbaya zaidi, kwa sababu baadhi ya wanaume wengi wamekuwa wanakimbia mpaka kukimbia familia. Yaani mwanamume anaondoka, anamtelekeza mke wake na watoto, anazamia, hapatikani katika simu na wala hajulikani yupo wapi. Sasa hii hali imejitokeza sana katika miji mingi, katika sehemu nyingi na katika sehemu mbalimbali. Hali hii imekuwa ni tatizo sana, imekuwa ni changamoto sana, wanaume kukimbia majukumu yao katika familia zao. Kuzalisha wanaona raha, tena wakiwaona watoto wao huwaita majembe na kuwaita miamba yake, lakini baadaye mambo yanakuwa tofauti, anamkimbia familia. Aidha amepata mchepuko huko, basi mchepuko umemfanyia vitu vya ajabu ajabu, anaiacha familia na kuikimbia kabisa, anakuwa harudi kwenye familia yake. Sasa hii si jambo zuri, ni jambo baya sana. Mungu hapendi kitu kama hichi, haifai kukimbia familia yako. Sasa kwa kuwa wewe ni wa halali kwa mke huyu, basi mke huyu analazimika, kama ana mahaba na wewe na anatamani urudi uje ulee familia yako na kadhalika, uendelee na mahusiano ya ndoa yako, basi mke anaruhusiwa kuweza kukurejesha wewe kwa kutumia njia zingine zingine, ili mradi tu ndoa yake ipate kurudi na kurejea. Hivyo mwanamke wa namna hii pia anaweza akamfanyia mume wake ili kumrejesha mume wake katika mchakato maalumu wa kuweza kurudi katika ndoa yake. Sasa kwa hiyo mume anaweza akamrudisha mkewe na mke anaweza akamrudisha mumewe kwa kutumia njia hii ambayo leo tunayokwenda kukufundisha. Lakini kadhalika si kumrudisha mume tu au kumrudisha mke tu, bali mtu anaweza akamrudisha ndugu yake ambaye amepotea, aidha ameenda katika mji fulani ambapo hahitaji kurudi, na pengine huko alipo maendeleo aliyokuwa nayo ni mtihani, aidha hana cha maana anachokifanya, aidha anafanya vitu vya ajabu ajabu, pengine wanatamani arudi nyumbani aje atulize kichwa akiwa nyumbani, waweze kujua ni namna gani ya kuweza kumdhibiti. Nataka ifahamike wazi kwamba wapo vijana hapa kwetu Dar es Salaam wengi wamekimbilia South Africa. Wengi wao vijana wengi, na hata ndoto nyingi za vijana mpaka sasa bado zipo South Africa. Yaani vijana wengi hapa mtaani ukiwaona wanakuambia mimi nina mpango wa kwenda South Africa. Nilikuwa na jamaa mmoja hivi, si rafiki yangu kihivyo, lakini tulikuwa tuna ukaribu tu, tunasalimiana na nini. Huyu bwana mpaka mimi binafsi nilikuwa nimemtungia jina namuita South Africa. Maana mwanzo nilikuwa namuita mzee wa South, mzee wa South, baadaye nikawa namuita South Africa. Na baadhi ya wenzangu akawa wanamuita South Africa. Yaani yeye ukikutana naye mkikaa mkipiga story, hana story nyingine zaidi ya South Africa. Yaani yeye mkiongea tu kidogo atakwambia da, South bwana ndo mpango mzima.
Maisha ya South bana, maisha mazuri. Yani kila siku anafikiria maisha ya South Africa. Kwa anafikiria kwenda Afrika Kusini every day, yani akilala anafikiria Afrika Kusini, akiamka, akitembea, yani kila siku yeye neno lake moja tu katika mdomo wake ni South Africa. Akikaa na maswahiba wakipiga story, basi yeye ni South. Hanaga story nyingine mpya mpya zaidi ya story za kwenda South. Kwa hiyo bwana akili yake ilikuwa ikiwaza South, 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 na akachakata michakato yake, akapambana akapambana ipasavyo mpaka akawa amepata fursa ya kuweza kufika South. Tena taarifa nilizopata ni kwamba alipanda magari ya kuunganisha unganisha, yani aliunga, sijui katokea Zimbabwe, katokea wapi, katokea wapi, anakuja kutoa ripoti kwa jamaa zake, bana mimi nishafika South Africa. Basi ndo ndoto yake mwenyewe ishatimia, kwa sababu akili yake, mawazo yake, fikra zake zote zilikuwa zimedondokea South Africa. Sasa vitu kama hivi wallahu aalam, Mwenyezi Mungu amsaidie huko South alipokwenda. Tunaomba Mungu ampe kheri na baraka na ampe maisha kama alivyokuwa anakusudia na alivyotia nia. Sababu ameondoka sio muda mrefu, ni juzi tu hapa, sidhani kama miezi miwili amekwisha maliza. Lakini ukiondoa hayo, tumeshuhudia vijana wengi ambao wanakwenda South Africa, maana ndio ndoto ya wabongo wengi hapa, haswa vijana wanawaza sana kwenda South. Wanaamini kwamba South Africa kuna maisha mazuri, South Africa kuna pesa, wakienda watapata pesa, watakuwa matajiri, watakuwa wanatembelea magari mazuri, watajenga majumba, watafanya mambo mazito mazito kwa kutumia pesa watakazopata South Africa. Hizo zimekuwa ni ndoto za vijana wengi. Lakini mimi nataka niwaambie kwamba mimi tangu nikiwa ninasoma Kinondoni pale, nikiwa nina umri wa miaka nafikiri takriban ni kama 10 tu na kama 16, 17, nimekuwa nikiona wenzangu, maswahibu wangu wengi walikuwa wanakwenda South Africa. Kuna mtu mmoja niliwahi kuona alikwenda South Africa, amekaa kule, lakini amekuja kurudi katika miaka ambayo subhanallah, amerudi yuko kawa chizi, yani kachizika. Amerudi kutoka South amechizika na amefanya kurudishwa. Nimewahi pia kumshuhudia mtu ambaye amekwenda South Africa, lakini alipofika kule hakurudi, inasemekana alifia kule kule. Lakini pia nimewahi kumshuhudia, hawa wote ninawasema mimi ni watu ambao nawajua vizuri, ni maswahibu zangu, maswahiba zangu, na walikuwa wakinipa haya maneno, twende South, twende South. Nimewahi kumshuhudia mwingine tena amekwenda South Africa, amerudi mgonjwa sana, mpaka leo bado hayuko sawa. Ukimuuliza kule vipi, anakwambia basi tu, yani ndio mgonjwa mgonjwa mgonjwa, tiki tiki, yani muda wote anakaaga nyumbani tu. Lakini pia matukio ya watu wanakwenda South na wanafika kule hali zinakuwa ngumu, zimekuwa ni mtihani. Sasa kitu ambacho tulichofanya tafiti tukagundua kwamba watu wanakwenda South Africa wanavamia, wanazamia. Wakizamia kule, mtu anafika pale hajui, hana ndugu yake hata mmoja, yani hana kaka wala dada wala shangazi wala jirani wala anayefahamiana naye hana. Anashuka tu pale stendi T, alafu anaanza kuungaunga, haelewi anakwenda wapi. Sasa kwa staili kama hii kweli hayo maisha yanaanzaje kuwa mazuri? Bahati mbaya hata fani yenyewe hana, hana fani ya ugerejia, hana fani ya udaktari, hana fani yoyote. Yani yeye kakurupuka tu, kamaliza darasa la 7 shule, kakimbilia South Africa. Sasa kama sio utakwenda kuwa mwizi kitu gani? Maana hata kama ulikuwa na tabia njema kiasi gani, lakini kitakachokusababisha uibe ni kule kuumwa njaa, unataka kufa alafu hujui utakula wapi. Na solution nzuri ya kupata chakula wewe ni mpaka uibe ndio upate chakula. Unafanyaje kama sio kwenda kuiba? Kwa tumeona wengi waliokwenda South Africa wamerudi wakiwa na tafrani, hali mbaya, wana mitihani. Kiukweli waliokwenda South Africa wengi hata pia tunawaulizia wakiwa kule, unaambiwa bwana, huyu bwana saizi anakula madawa ya kulevya, huyu bwana anavuta bange tu mitaani. Ila wengi wao tunauliza, tunaambiwa huyu sasa hivi ni chokora, huyu yuko hivi na vile. Subhanallah. Kwa kifupi imekuwa ni changamoto. Sasa wazazi wa hao wanaokwenda South Africa ni baadhi yao tunafahamiana na nini, mtu anakufuata anakuambia basi hebu jaribu kuzungumza na ndugu yako, rafiki yako, mshauri arudi nyumbani.
Hatuoni anachokifanya sasa hivi. Huu mwaka wa 7 kang'ang'ania South Africa, hajaoa, hajafanya chochote. Kwa hiyo anakupa namba, unajaribu kumshauri, lakini wapi, hawarudi kwa sababu maskini wanaona aibu, labda nimeenda South Africa kule kama inavyosifika South, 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 narudi nyumbani sina kitu, basi mtu anajisikia aibu. Na wengine wanakamatwa kule, wanarudishwa makwao. Sasa vitu kama hivi, hatusemi kwamba South Africa ni kubaya, South Africa ni mji ambao haufai, hapana, bali tunasema miji yote inafaa, ila uende kwa connection maalumu, kwa shughuli maalumu, kwa kazi maalumu, na unajua nakwenda kufikia sehemu maalumu kwa mtu maalumu ambaye tunajuana, basi utasurvive maisha yako. Nenda South Africa, tua pale South, unajua nafikia kwa ndugu yangu, kwa kaka yangu, na pengine nina fani fulani. Hata kama sina fani, madam nimemkuta ndugu yangu tayari ni mkazi wa kule, anaweza akanisaidia ni mapito gani nipite, nifanyeje ili nitengeneze maisha yangu. Hayo ndio maisha. Tusikimbilie tu katika miji ya watu bila kujua tunakwenda kufanya nini. Kuzamia sio kuzuri. Hata uende Ulaya kwa kuzamia pia bado sio kuzuri, utapata matatizo, utapata shida. Tuache kabisa tabia za kuvamia vamia, tabia za kuzamia. Hebu wewe fikiria tu, tuchukulie mfano, mtu tu anatoka, asitoke nchi nyingine, atoke tu hapa hapa, atoke mkoani huko ndani ndani vijijini, alafu aje Dar es Salaam, alafu hana ndugu hata mmoja, alafu ndo anashuka pale Mbezi T, alafu pale kitendo cha kushuka hajui anaelekea wapi, wala anapanda daladala za kwenda Kariakoo, kwenda Gongo la Mboto, kwenda Mbagala, kwenda Tegeta, kwenda hajui anaenda sehemu gani, ndo kashuka. Huyu mtu unategemea atakuwa ni mtu wa aina gani? Ndo amekuja, unategemea atakuwa nani? Maana yake lazima awe chokoraa. Akikosa pesa ya kula atakuwa mwizi. Mwisho wa siku watampiga watu, watamuua, watamchoma moto, ndo safari yake imeishia hapo. Sasa hebu tuwe makini, kama jinsi ilivyokuwa wewe ukitoka vijijini ukaja Dar es Salaam ukiwa hauna ndugu utapata tabu na utapata shida na hautojua pa kutokea. Basi ndivyo ilivyo kama ukitoka Tanzania ukaenda South Africa utapata tabu tu. Wa South Africa sio kwamba ni watu ambao wanataabisha watu. Wa South Africa sio watu ambao wanatesa watu, bali wewe unakwenda kujitesa mwenyewe South kwa sababu umekurupuka, huna anayekujua. Hata akitokea South Africa akaja Tanzania hakuna anayemjua, lazima apate tabu. Mbali na kwamba atakuwa anaishi maisha ya kujificha ficha tena, kwa sababu akikamatwa na polisi atapelekwa polisi kwa sababu hana vyeti pengine vya kuishi Tanzania, hajui pengine Kiswahili vizuri. Yani ni changamoto sana ndugu zangu. Kwa hiyo naomba inshallah tuwe makini katika hilo. Sasa ndio maana leo baada ya kufuatwa fatwa sana na baadhi ya kina dada, kina kaka, kina mama, kina baba, bwana naomba umshawishi ndugu yangu arudi, naomba unifanyie dua ustazi ndugu yangu arudi. Basi yote na katika yote, leo tukaona tukuletee darsa maalumu ambalo darasa hili litakuwa linakufundisha namna gani unaweza kumrudisha mwanao alioondoka, ndugu yako, kaka yako, mjomba wako, shangazi yako, ukamrejesha nyumbani, na nje na hilo kuweza kumrejesha mke wako aliyokukimbia na bado unampenda na unatamani kuendelea kuwa naye, au kumrejesha mumeo aliyokukimbia na bado unampenda na unatamani kuendelea kuwa naye. Lakini kama unamrejesha, umrejeshe pia na wewe uache tabia pengine ambazo ulizokuwa unamfanyia. Isije ukawa unamrudisha lakini tabia zako mbaya zimemfanya akimbie nyumbani. Mathalan, wapo kina baba huwapiga wake zao, kuwanyanyasa wake zao. Wakati mwingine hata pesa ya kula mtu haachi nyumbani kwa mke wake, mke anajitafutia mwenyewe hela ya kula, mke ahangaike na watoto, mke alipe kodi, au ahangaike kupambana huku na kule. Basi unakuta mme hana habari, alafu anajiita mume wa mtu. Huu ni mtihani. Wakati mwingine hata mkeo akikukimbia usilalamike. Basi kama utatumia njia hii kumrejesha, uitumie njia hii kumrejesha na wewe mwenyewe ubadilike. Lakini sasa njia hii ni njia ya dua, naomba ifahamike vizuri. Endapo utataka kumrejesha mke ambaye wewe mwenyewe ulimfanyia madhila mpaka kaondoka, umemsumbua, umemfukuza, kaondoka, alafu unataka kumrudisha kwa sababu Hicho kitu hakiwezekani na wala harudi. Au ndugu yako, mtoto wako ameondoka, alafu unataka umrudishe, lakini kuondoka kwake ni kwa manyanyaso yako, alafu unataka umrudishe, katu hatorudi, harudi. Dua hii haiwezi kukubali, kwa sababu dua ni kitu ambacho kinakwenda katika haki. Haki ikiwa ni haki atarudi. Mtoto wako akiwa kaondoka kwa haki, hujamnyanyasa, atarudi. Lakini ikiwa ameondoka kwa kukimbia manyanyaso yako, elewa kwamba dua hii haitamrudisha. Hilo naomba tuelewane vizuri. Kwa hiyo insha Allah, kama unataka kumrejesha mkeo, lakini ulikuwa unamnyanyasa, kwa manyanyaso yako ikawa ni sababu ya yeye kuondoka, elewa kwamba hatarudi. Na endapo ulikuwa unataka kumrudisha mumeo, lakini kumbe mumeo ameondoka kwa sababu ya manyanyaso yako, alikuwa akiingia ndani haumpi faraja, haumpokei vizuri, haumpi maneno mazuri, kila siku wewe ni gubu na ukorofi na upuuzi na ushenzi, basi elewa kwamba mumeo hatorudi, kwa sababu dua inagusa sehemu yenye haki. Ikiwa ni haki yako kurudi, ameondoka mwenyewe kwa ubarazuli wake na upuuzi wake, basi kwako atarudi. Mkeo kaondoka kwa upuuzi wake na mumeo kaondoka kwa upuuzi wake mwenyewe pengine, basi atarudi kwa uwezo wa Allah. Lakini endapo ameondoka kwa manyanyaso yako, kwa dua hii haitaweza kumshika, labda tuwasiliane, tutumie njia nyingine. Na hiyo njia nyingine tutakayotumia baada ya hapo, kwanza ubadilike wewe kwamba sitamnyanyasa tena atakapokuja, ujibadilisha, alafu ndipo tunaweza tukatumia njia nyingine akaweza kurudi insha Allah, kwa uwezo wa Allah. Hilo nimetoa angalizo tena kwa mapana na marefu ili tupate kuelewa nini kinachoendelea. Sasa naomba tuende tukajifunze elimu yetu hii. Lakini elimu yetu hii tunayokwenda kujifunza, naomba kabla ya kujifunza, kwanza wewe ambaye bado haujasubscribe katika chaneli yetu, nenda kabonyeze alama ya kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare, ili mradi na watu wengine wengi wapate kuona katika darsa zetu hizi insha Allah. Lakini kadhalika pia tunahitaji kwa wewe ambaye bado haujapata vitabu vyetu vile ambavyo vimekuwa vikitoka, vitabu vya dua, dua mbalimbali za majina 30 ya Allah, bado tunaendelea kuvitoa vitabu vyenye kukufariji, vyenye kukupa moyo, vyenye kukuletea raha na burudani katika maisha yako. Vitabu hivi vimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Vitabu hivi vinarushwa kwa njia ya PDF na utarushiwa kwa njia ya WhatsApp. Utakachokifanya wewe ni kutoa sadaka yako ya shilingi 10,011 ili mradi uweze kupata kitabu hichi, nasi tuweze kutoa shilingi 10,000 kwa uwezo wa Allah. Na unaruhusiwa kutoa sadaka yako hata kama ni 15,000, 20 na zaidi ya hapo, ili mradi uweze kupewa kitabu chenye kukufaa inshallah. Baada ya hapo sasa, naomba turudi katika darasa zetu au darasa letu ambalo leo tunakwenda kulifanya kwa uwezo wa Allah. Darasa letu ni kwamba darasa letu litakwenda kama ifuatavyo. Kwa mtu sasa ambaye anahitaji kumrejesha ndugu yake, mke wake, mume wake, swahiba wake, basi fanya hichi kifuatacho. Utakachokifanya, kwanza kabisa utachora hii khatam. Kuna kitu kinaitwa khatam ambayo ni hii hapa unayoiona hii. Hii utakwenda kuichora kama ilivyochorwa. Ichore kama ilivyochorwa. Hii inaitwa khatam au ni khatam Sulaimani, maarufu kama khatam Sulaimani. Andika hii khatam ama ichore hii khatam kama ilivyo katika karatasi yako nyeupe, lakini utaichora kwa kutumia wino mwekundu. Wino mwekundu huu hapa inakusudiwa ni wino wa zaafarani, zaafarani nyekundu, lakini zaafarani hii inatakiwa ichanganywe na marashirozi, marashirozi ichanganywe. Kisha ukishamaliza kuichora, lakini si vibaya kama endapo utatumia hata kalamu nyekundu, kalamu nyekundu sio vibaya pia, lakini marashirozi ikichanganywa na zaafarani ni bora zaidi. Basi utaiandika kama jinsi ilivyoandikwa hapa. Kisha baada ya kuiandika umeikamilisha, utasoma jina la kwanza, utasoma na jina la pili la Barhatihi. Katika yale majina ya Barhatihi soma jina la kwanza, la pili, la tatu na la nne.
Majina haya utayasoma mara 21 kwa pamoja. Lakini majina haya utakuwa unayasomea katika huu mchoro uliouchora huku unapuliza. Utakachokifanya, majina haya huwa yanasomwa mara mbili mbili. Majina haya ni haya yafuatayo, ambako jina la kwanza linaitwa Barhatihi, jina la pili linaitwa Kariri, jina la tatu linaitwa Tatlihi, jina la nne linaitwa Turani. Haya ndiyo majina utakayoyasoma. Utayasoma mara 21. Yes, ni kweli ni mara 21. Naam. Mara 21 ndiyo atakayosoma haya majina. Utayasomaje? Namna ya kusoma, utakuwa ukisoma hivi. Utasema bihaqi barhatihi barhatihi karirin karirin tatlihin tatlihin turani turani. Hiyo unahesabu ni namba 1. Unarudia tena bihaqi barhatihi barhatihi karirin karirin tatlihin tatlihin turani turani. Utahesabu mara mbili. Utakuja ya tatu bihaqi barhatihi barhatihi karirin karirin tatlihin tatlihin turani turani. Inakuwa ni ya tatu. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo bihaqi barhatihi barhatihin karirin karirin tatlihin tatlihin turani turani. Bihaqi barhatihi barhatihi karirin karirin tatlihin tatlihin turani turani. Bihaqi barhatihi barhatihin karirin karirin tatlihin tatlihin turanin turani. Kwa hiyo hayo majina utayasoma hivyo mpaka utimize mara 21. Kisha ukishafikisha mara 21 majina haya, lakini wakati huo unayasoma majina hayo, hiyo karatasi ambayo umekwisha andika umekwisha andika hii khatam, chini yake utakuwa umeandika nia yako unatakaje. Andika nia yako, maneno machache, sio ujaze karatasi zima, maneno machache. Kwa na nia yako unatakiwa uandike hivi na kuelekeza kabisa. Ninakuita fulani bin fulani. Andika jina la mama yake. Ninakuandika fulani, aidha kama ni mkeo nataka kumuita, mwambie ninakuandika fulani binti fulani, labda Amina binti Maimuna. Kama ni mumeo unatakiwa umwandike ninakuita labda Jaafar bin Amina. Andika hivyo hivyo, nakuita Jaafar bin Amina. Utatumia jina la mama yake, sio jina la baba yake. Kisha utaongeza na maneno na kuomba njoo haraka sana, popote pale uwapo unifikirie mimi. Ukiwa unatembea unifikirie mimi, ukiwa umelala uniote mimi, ukiwa unakula unifikirie mimi, ukiwa unapika unifikirie mimi, au ukiwa unafanya kazi yoyote unifikirie mimi. Andika maelezo hayo machache kabisa, kisha ndipo utaanza kuyasomea hii barhatihi barhatihin karirin karirin tatlihin tatlihin turanin turani. Unarudia tena, unarudia tena, unarudia tena, wakati huo ukiwa unachoma ubani mashtaka, yani unashtaki lile jambo. Ukifanya hivyo mara 21, baada ya hapo utaikunja vizuri ile karatasi uliyoiandika na jina la yule mkusudiwa, lakini wakati huo unaandika utaweka na jina lako. Ewe fulani bin fulani, ninakuita mimi fulani bin fulani, na wewe pia jina lako utumie na la mama yako. Njoo kwangu mimi, mimi fulani bin fulani, au mimi fulani binti fulani. Basi alafu utaikunja vizuri ile karatasi yako, lakini hakikisha kwamba karatasi hii unatakiwa uwe na karatasi nne, uwe na karatasi nne ambazo zimeandikwa kwa mustakbali huu. Sasa karatasi ya kwanza utakwenda kuitundika juu katika mti, iwe inapepewa na upepo. Karatasi ya pili utakwenda utakwenda kuitupa baharini kwenye maji, iondoke na maji, au sehemu ambako kuna maji izike chini kabisa ya maji. Lakini pia karatasi ya tatu utakwenda kuifukia chini ya udongo sehemu ya njia panda. Lakini pia karatasi ya nne utakwenda kuichoma moto. Hizi tunaweka njia nne ambazo ni njia za asili. Njia ya kwanza ni moto, ya pili ni maji, ya tatu ni udongo, ya nne ni hewa. Na njia zote lazima zifanyiwe kazi. Kwa hiyo huyu mtu endapo, kwa sababu najua namna ya kumtazama nyota yake, inawezekana ukawa huwezi kujua asili ya nyota yake, hutaweza. Elewa, katika karatasi nne zote utakazokuwa umezifanya haziwezi zote nne kumshika, bali moja tu ndio itakayemshika, kwa sababu binadamu asili ya nyota yake lazima iwe katika njia nne. Akiwa sio udongo atakuwa maji, akiwa sio maji atakuwa hewa, akiwa sio hewa atakuwa moto. Sasa wewe unayemuita hujui nyota yake asili yake ni nini, kwa sababu ya kutokujua kutazama asili ya nyota, huwezi ukajua huyu mtu asili yake ni ipi. Kwa kuwa wewe hujui, huna elimu ya kuweza kujua asili ya huyu mtu ni ipi, unatakiwa ufanye njia zote nne. Kwa hiyo njia tatu zitafeli kuto kumfanyia kazi kwa sababu sio asili yake, lakini njia moja itamkamata. Inawezekana huyu mtu asili yake ni hewa, kwa kile ulichokitundika katika hewa ndicho kitakachomkamata. Inawezekana huyu mtu asili yake ni udongo, ulichokifikia katika udongo kitamshika. Inawezekana huyu mtu asili yake ni moto, ulichokichoma moto kitamkamata. Inawezekana huyu mtu asili yake labda ni maji, ulichokwenda kukitutia katika maji hicho ndo kitakachokwenda kufanya kazi ya kumkamata. Alafu hivi vingine vyote vitakuwa vimekufa. Kwa hiyo unatakiwa utumie njia zote nne ili mradi uweze kumkamata muhusika wako aweze kurejea na kurudi nyumbani insha Allah. Kwa hiyo ndugu zangu, kufikia hapo niseme tu kwamba tuifanyie kazi hiyo ilmu ambayo tumeipata siku hii ya leo. Huna haja tena ya kuweza kuhoji maswali, nimekuwekea vitu wazi kabisa visivyokuwa na mashaka, na kuomba wewe kilichobakia ni kuvifanyia kazi tu bila ya mashaka yoyote. Inshallah, na kuomba wewe ambaye bado hauja subscribe katika channel yetu, nenda kabonyeze alama ya subscribe ili mradi upate kuwa ni miongoni mwa wale watu ambao watakaokuwa wanahusika na channel yetu na watakaokuwa wanapata darasa mbalimbali katika channel yetu. Kufika hapo, nambari zetu za simu ni 0713 52 19 44. Inshallah, ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustaz Muhammad Kundian ilmaruf kama Uncle K At-Turiyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.